Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama ambavyo tulikuambia ni siku ya pili ya ibada maalum kabisa ya ukombozi wa nyota na nyayo na ukombozi wa nyayo na nyota za familia, na hivi ndivyo ambavyo imekamilika kwa siku ya leo, siku ya pili. Tunakutana hapa na mwimbaji ambaye amekuwa akitumbuiza kutokea siku ya jana, Samuel MV Bukoba, namna ambavyo alivyobariki pia watu na nyimbo zake mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe Samuel.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa mtazamaji anayetutazama kwa siku ya jana na ya leo, umeonaje kwanza ibada hii kubwa kabisa ambayo tumeona maelfu ya watu wakifunguliwa?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Tangu nimeanza nimemwona Mungu, mimi binafsi nimebarikiwa.
Ndio.
Na sijajua wengine wamebarikiwa vipi, lakini kwangu mimi binafsi nimebarikiwa sana tangu tumeanza ili kongamano.
Binafsi.
Namshukuru Mungu. Mungu amefanya mambo mengi ya ajabu.
Kwa nyimbo zako ambazo umekuwa ukiperform mara nyingi tumeona pia watu wakibarikiwa na nyimbo zako, hususan hapa Ukombozi, ikiwemo kongamano lililopita aliyekuwepo Upendo Nkone, lakini pia katika ibada hii ya siku nne. Ni tupe siri kidogo, ni kwa namna gani unatengeneza nyimbo zako zinawabariki watu na watu wanazifurahia na watu wengi wanatamani tu kuona muda wako ukifika wa kuimba wa kusikilize?
Mimi niseme ni Mungu tu, kwa sababu kila kitu ukimshirikisha Mungu kitu kinaenda vizuri, jambo linaenda vizuri.
Ndio.
Hata nyimbo tunapomshirikisha Mungu, Mungu anaonekana na Mungu anasifiwa, tuseme kwa ujumla.
Anasifiwa kwa ujumla. Wakaribishe watu siku ya kesho na Jumapili katika hitimisho ya ibada hii maalum.
Kwa ibada maalum hii kwa kweli usipange kukosa siku ya kesho.
Ndio.
Yaani zimebaki siku mbili, yaani tunaona ni bora angeongeza zaidi ukawa hata mwezi, lakini kwa siku ya kesho na Jumapili hiyo siku ni hatari.
Ikawa mwezi.
Mimi mwenyewe nimejipanga kulipua mabomu kesho.
Hakika.
Sijawahi kuruka sote, kesho nitaruka hapa patachimbika kesho.
Kesho hapa patachimbika.
Kwa kweli navaa uhalisia.
Ndio, ndio. Ubarikiwe sana, tukutane kesho mtu wa Mungu.
Amina, Mungu abariki, karibuni sana.
Amina. Hapa tunakutana na dada mwimbaji mwingine kutokea Geita.
Kesho naruka
Ulisema unatokea Geita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Tutazame kamera.
Mimi naitwa Maria Mwaloisi kutoka Geita Katoro.
Kutoka Geita umekuwepo pia katika ibada hii ya siku nne jana, leo na imesalia kesho na Jumapili. Ni kwa kiwango gani umeona Mungu akikubariki wewe binafsi, lakini pia nyimbo zako zikiendelea kuwafungua watu katika ibada hii maalum?
Mimi namshukuru Mungu kwa binafsi, nimebarikiwa, nimeguswa na ibada, nimeguswa na unabii, nimeguswa na maombi, yamenibariki.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa nafsi yangu nimebarikiwa sana.
Umebarikiwa sana.
Sana, nimebarikiwa sana.
Wakaribishe ndugu zako kutoka Geita huko Usukumani waweze kutufuatilia kupitia Ukombozi TV.
Ninawakaribisha sana kwenye hili kongamano, karibu sana kwenye maombi, mkomboe nyayo zenu, mkomboe familia zenu. Tunawakaribisha, karibu sana, hata ibada ya kesho, ibada ya Jumapili. Mimi naona hata siku ni chache, ingekuwa hata miezi miwili ili watu wangefunguliwa zaidi.